Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majina yangu naitwa Raymond Robert Kapama, ni dereva wa gari ya Tegeta Nyuki Kivukoni. Suala la serikali kutuhamisha katika stendi hii ya hapa imekurupuka kwa sababu tunapelekwa Ohio ambapo ni mbali kutoka tunapotegemea abiria. Maana sisi tunategemea abiria kutoka kwenye kivuko. Sasa abiria huwezi kumtembeza kutoka hapa kivukoni atembee kwa miguu hadi kule Ohio. Ni kitu kisichowezekana. Ina maana ni kama vile wametufukuza tukafie mbele, tukafe kusikojulikana. Tutakuwa tunachoma tu mahindi kwa tochi kule ambapo hayatoiva. Kwa
Nini maoni yako sasa, ukishauri nini ifanyike?
maoni yangu, watu waandalie sehemu mazingira rafiki hapa hapa. Kama swala ni kupanua stendi ya mwendokasi, mwanzoni tulikuwa tumeambiwa kwamba hii stendi ya Tegeta ndio itaingizwa katika ongezeko la stendi ya mwendokasi, alafu sisi tutaendelea banana upande ule wa pili. Sasa kwa nini hiyo njia iliyokuwa imeandaliwa hapo awali isitumike hiyo badala ya kupeleka hiyo? Kama ni swala la mwendokasi limeongezeka ambao ni Gongo la Mboto na Mbagala, basi hizo gari za Gongo la Mboto na Mbagala ndio ziende kule, sisi wa Tegeta tubaki hapa, kwa sababu Tegeta Nyuki hakuna mwendokasi.
Sababu wakati daladala zipo na sisi tupo hapa, abiria tunanyang'anyana daladala na sisi, na abiria wengi wanapenda kupanda daladala kwa sababu daladala ni hali ya chini. Kwa sababu kwa maana hiyo sasa, kama hizi daladala zitaondoka, tutabaki sisi, nadhani tutafanya kazi na kazi yetu itakuwa nzuri, na tunaishukuru sana DART kama imeamua kufanya hivyo, imetuangalia sisi kwa upande wa pili, kwa sababu wengine wana mikopo, wana familia. Naona kwa kipindi ambacho tutakachobaki hapa tutafanya kazi vizuri na tutapata kipato vizuri. Tunashukuru sana kwa hilo.
Majina?
Mariana Mponji.
Kwa jina naitwa Koma Jige maarufu kama Masamaki, ni mwenyekiti wa waendesha bajaji walemavu mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani kuna swala zima la kuhamishwa eneo ambalo tunafanyia kazi ambalo ni kimsingi ni eneo la DART. DART wanahitaji eneo lao kwa maana ya huduma ya usafirishaji katikati ya jiji. Kwanza kabisa sisi kama watu wenye ulemavu tunaipongeza serikali kwa maana ya mazingira ya kufanya usafiri ndani ya jiji urahisike. Sisi wenyewe tunaipongeza serikali kwa huduma hiyo, lakini hili zoezi linavyokuja, mara nyingi huwa wanasema maendeleo yanakuja na changamoto zake. Changamoto zinaweza zikawa pia zina athari upande mwingine. Hapa kuna namna ambayo pia upande wa kwetu una athari. Eneo ambalo tulilolizoea tangu mwanzo limekuwa ni sehemu ambayo pia linahitajika katika huduma ya upanuzi wa huduma ya mwendo kasi. Kwa maana ya kimazingira, tumepewa eneo nje pale, eneo ambalo ni dogo kimsingi, kwa maana ya kwamba tukae pale ni kama bajaji 10, 15, na ukizingatia hapa tuna bajaji karibia 200 na kitu, yaani kwa pamoja zinaingia hizo. Kwa hiyo kwa maana ya kimazingira, hili eneo limeonekana ni dogo sana kwetu sisi, na hatushindwi, hatujalaumu sana upande wa DART, maana yake wanarekebisha eneo lao. Lakini kimsingi baada ya kupewa hili tunashukuru hata hicho kidogo walichotupa, ila tumeenda kuomba upande wa pili, upande ilipokuwa stendi ya daladala zamani ambapo zilikuwa zinapaki kuelekea kituo cha polisi. Tumeongea na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Samson Mpogoro, na kimsingi ni kwamba tumeshafikia hatua nzuri, ametukubalia na kwa asilimia kubwa tutakuwa upande kule. Hapa tulipopewa na DART kwa kiwango kidogo tutakuwepo, lakini nyingine tutazihamishia kule. Lakini kwa maana ya wito wetu upande wa DART, eneo wanalipanua, wanalitengeneza. Na DART akiamua kuwabeba watu wenye ulemavu ana uwezo, maana yake sehemu zenye vituo vyake, vituo mama, vituo rafiki, kwamba akiamua kila kituo mama kiwe sehemu ya nini, atengeneze sehemu ya watu wenye ulemavu kama vituo vya watu wenye ulemavu, kuna uwezekano huo.
Kwa maana hiyo basi tulikuwa tunaomba hata hapa eneo hili ambalo linapanuliwa vizuri na litakuwa ni sehemu rafiki pia kwa usafirishaji, kitengenezwe na kipande ambacho kitakuwa ni sehemu ya maegesho pia ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika hilo swala la DART na uhusiano wa watu wenye ulemavu tuko vizuri, na ombi letu ni hilo kimsingi.
Mmechukuliaje sasa nyie kuachwa hapa kwa ujumla?
Na
Kwa ujumla kuachwa nyie hapa mmeichukuliaje?
kwanza tunashukuru, lakini sio kwamba tumeachwa hapa ndani, tumepewa ni kipande kidogo tu nje ya eneo ambalo wanajenga, na lile eneo ni dogo ambalo linatosha kama bajaji 10 15. Kwa maana hiyo kwanza tushukuru kwa kidogo tu ambacho tulichopewa, lakini ombi letu libaki pale pale. Baada ya mradi huu kuwa wamepanua vizuri, wametengeneza vizuri, watengeneze na sehemu ya maegesho ndani ya watu wenye ulemavu. Maanake abiria akishuka ndani ya kituo cha mwendokasi, kuna option pengine ya kwenda sehemu nyingine, iwe rahisi kwa maana ya usafirishaji, anatoka kwenye mwendokasi anaingia kwenye bajaji, anaendelea na safari zake.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.